Karibu ujambo na habari za hapo ulipo. Kampuni ya usafirishaji ya UBER ambayo hutoa huduma ya usafiri kwa njia ya mtandao imesitisha huduma zake nchini Tanzania. Taarifa hiyo iliyotumwa timu ya UBER kwa wateja wake nchini imeweka wazi kuwa wameamua kusitisha huduma zake nchini kuanzia leo Aprili 14 mwaka 2022. Taarifa hiyo imetumwa kwenye email za wateja jana Jumatano Aprili 13 mwaka 2022. Imesema kuwa huduma za UBER X, UBER XL na UBER X Saver hazitapatikana nchini Tanzania. Sababu zilizotajwa na kusitisha huduma hiyo ni kutokana na kanuni za usimamizi wa sekta hiyo kujenga mazingira ambayo si rafiki na zimekuwa changamoto kubwa katika uendeshaji wa biashara hiyo. Tumechukua uamuzi mgumu wa kusitisha huduma kwa muda huduma za UBER X, UBER XL na UBER Saver nchini Tanzania. Bidhaa hizi hazitapatikana kuanzia Alhamis tarehe 14 mwaka 2022. Kanuni za sasa usimamizi wa sekta hii zimejenga mazingira ambayo si rafiki na zimekuwa changamoto kubwa katika uendeshaji wa biashara yetu. Hadi pale mwafaka utakapopatikana, hatutaendelea kutoa huduma za usafiri wa UBER X, UBER Saver na UBER XL nchini Tanzania. Huu ni wakati mgumu kwetu sote, lakini hii haina maana kwamba ndio mwisho wa kila kitu. Tuko tayari kushirikiana na mamlaka husika na kuwa na mazungumzo yatakayoleta tija kwa sababu ambazo sisi tumeziona kwa upande wetu na kujenga mazingira wezeshi, na tutarudi na kuendelea na kukupa usafiri wa kutegemewa na uhakika ambao umekuwa ukitumia baada ya kujiridhisha kwamba mazingira ya biashara ni rafiki kwa upande wetu sisi UBER. Kampuni ya UBER tumechukua maamuzi hayo kwa sababu ya mazingira ya taifa la Tanzania si rafiki sana. Kuna baadhi ya wateja na baadhi ya wahudumu wetu wanakutana na mazingira magumu, mazingira ya kikazi na mazingira ya usafirishaji, miundo mbinu baadhi ya maeneo kidogo imekuwa changamoto. Kwa tafsiri hiyo, tumesitisha huduma hii kwa sababu zilizokuwa nje ya uwezo wetu. Haina maana kwamba hatutarejea kufanya biashara na nchi ya Tanzania, hatutakuwa na maana hiyo, bali itakapokuwa kuwezekano wa mazungumzo mapya au mazungumzo tutakapokaa na jumuiya au uongozi husika wa haya mambo, basi kampuni ya UBER sisi tupo radhi kukaa chini ili turudi tena kufanya biashara na nchi ya Tanzania. Hii ni taarifa ambayo si nzuri kwa upande wa taifa la Tanzania kwa wale watu ambao wanaosafiri kutumia huduma za mtandaoni. Na kama leo umekuwa mtu wa kwanza kufuatilia kwenye huduma hizi, na kama ukienda pale kwenye application yao ya UBER hazitakuwa zinakuja zile gari. Usafiri ambao utakuwa kuwepo hivi sasa ni huduma ya bajaji pamoja na pikipiki, kwa jina lingine ni bodaboda. Kwa hiyo madada zangu, makaka zangu, mababu na mabibi, huduma ya UBER kwa taifa la Tanzania wao wamesitisha kwa sababu ambazo wao wameziona kwao ni sahihi. Kazi yetu ni moja tu, kukufikishia habari popote pale ulipo Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Tufollow kupitia Facebook, Twitter na Instagram, tunapatikana kupitia InkMedia TV, lakini vile vile utakuwa bila kusahau tembelea kwenye website yetu ya www.inkmedia.co.tz kwa habari zinazojiri Tanzania na zile ambazo zinazotarajia kujiri nje ya mipaka ya Tanzania. Bila shaka subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Ink Media kwa upande wa YouTube ili kuwa wa kwanza kupata notification zote zinazoingia kwenye simu yako, na kama utatumia simu ya aina ya tablet, smartphone, Android au iPhone, basi huko kote pia utatupata. Tunapatikana Kenya, Burundi, Malawi, bila kusahau Uganda, Burkina Faso, Cameroon, Senegal, bila kusahau ndugu zetu wa karibu kabisa South Africa. Huko kote pia tunapatikana endapo tu ukitumia simu ya aina ya tablet, iPhone, smartphone au Android, la unaweza kutembelea kwenye website yetu ya www, habari zote utazikuta huko. Mimi ni mpekuzi.com. Hii ni News Area iliyokuwa inakabili watu wa UBER, usafiri wa UBER Tanzania hili wameusitisha huduma ya kibiashara. Sababu zilizowekwa wazi ni miundombinu ya mazingira si rafiki. Mimi ni Mpekuzi, hii ni News Area.